Winston Dimi ni graduate wa Sokoine University. Yeah, for sure ili zao la maharage machanga naweza nikasema ni miongoni mwa mazao ambayo yanaweza kumpatia mtu faida pale anapokuwa analima kibiashara, akafata njia bora za uoteshaji na ukuzaji wa maharage yake, na akapata kampuni nzuri ambayo itanunua mazao yake, na akajitolea kufanya kazi, asifanye kazi kama part time. Akiwa full time kwenye hii shughuli ataweza kupata fedha, kwa sababu zao lenyewe ni wiki 8. Tukisema wiki 2 za kuvuna maana yake ni wiki 10, miezi miwili na nusu. Kwa hiyo kwa mtu ambaye kwa ploti moja mtu anaweza kalima zaidi, anaweza kalima hadi mara 4 au ikipungua kidogo basi mara 3 kwa mwaka. Sasa kama ekari moja inaweza ikakosti 1,600,000 hadi 1,900,000, ikakuletea faida isiyopungua 2,600,000 na kuendelea hadi milioni 4 kufuatana na mazao utakaweza kuwa umevuna. Kupata 1.5 milioni kila mwezi au kila baada ya miezi miwili na nusu sio pesa ndogo, na hiyo ni kwa ekari moja. Kwa hiyo the more utakavyokuwa na eneo kubwa zaidi ndivyo utakaweza kupata pesa zaidi. Na kwa vile ni kilimo, maana yake kama uliotesha ekari 2 sasa hivi ukivuna utaotesha labda kuanzia 3. Hatutegemei kuwa na kwamba leo umelima 2, kesho umelima 2, kesho umelima, sio style hiyo. For sure kilimo cha maharage kina masoko, kina kampuni kadhaa zinanunua, ila sasa kampuni zinatofautiana pia. Kuna kampuni kwa mfano tunafanya nayo kazi, wao mnaingia mkataba kabla ya kuotesha. Kuna pesa ambao hawatakusaidia kifedha, lakini kuna mbegu na mbolea watakupa ambao watakuja kukata baada ya kuwauzia. Na pesa na bei yake iko fixed. Kwa maana yake unakuwa wewe unachoshindana nacho kama mkulima ni kuhakikisha unapata kilo nyingi za kutosha na za ubora wa kutosha ili zisikataliwe na ziweze kuvunwa katika hali ambayo ni ya usafi zaidi na ya ubora ambayo inatakiwa uweze kujipatia fedha. Kuna makampuni mengine ambayo yenyewe yanakuacha wewe, yanasubiri uoteshe, yenyewe atanunua kwa bei itakayokuwa inaenda sokoni muda huo. Hiyo ndo mbaya zaidi. Lakini ukipata kampuni kama hii ambayo una uhakika wa kumuuzia, siku yote umevuna unampelekea, siku yote umevuna unampelekea, ni biashara. Nikianza na chochote ambacho naweza nikawaambia vijana, kwa sababu hata wakiajiriwa bado kufanya ujasiriamali ni muhimu, kwa sababu mshahara utawatosha. Lakini kwa kuangalia hali halisi kwamba ajira tena hiyo ndo hali ya ajira ni mbaya zaidi. Vyuo vina wahitimu wa vyuo wana kila mwaka wanaongezeka. Mwaka unaisha, mwaka mwingine wanamaliza na mwaka uliotangulia hawajapata ajira. Kwa hiyo ningependa kwa mfano kwa wale ambao wako chuoni wajaribu kuangalia fursa zingine za kujiajiri kabla hata hawajamaliza masomo. Maana kweli ukiingia mtaani ukitegemea ajira, unazunguka na bahasha yako miezi 6 mwaka, licha ya kwamba utaajirika tena maana una experience, lakini pia utakuwa muoga hata kufanya mambo mengine, na mbaya zaidi unakuwa una capital. Kwa hiyo ninachoweza kushauri kwenye kujiajiri katika sekta ya kilimo inaweza ikawainua vijana wengi, maana pamoja na kwamba na yenyewe inatumia cost, lakini at least ni ndogo kuliko zile biashara ambazo kama hiyo nilikwambia ya utalii ambayo tulianza nayo. Kwa biashara ya kilimo hata milioni 2 unaweza kaanza. Kwa hiyo kama mtu anaweza akajibana au akaandika akawa na business idea ambayo akaanza kuzunguka nayo mapema kabisa, inaweza kusaidia hata kabla hajamaliza chuo. Lakini akisubiri amalize chuo aanze kuhangaika, itakuwa inaweza kumletea hata frustration. Kilimo ni biashara nzuri sana. Kuna mazao mengi ya kulima, sio mpaka alime maharage. Kuna makampuni mengi ya kufanya nayo kazi. Kuna organization kama TAA inatoa ushauri mzuri sana. Kwa hiyo kwa utaalamu utapata TAA, wataweza kusaidia kuunganisha na masoko pia. Lakini pia kitu kingine kikubwa, mtu yote unayewekeza kwenye kilimo unaweza kusema umewekeza sehemu nzuri, kwa sababu leo umeotesha labda ekari moja, ukivuna unaweza ukapata mara 2 ya ulichokiwekeza. Kwa maana yake baada ya miezi miwili na nusu unaweza ukaotesha ekari moja na nusu ama 2. Kwa hiyo unaweza kuanza na moja kwa mwezi wa kwanza hadi unakuja kufika mwezi wa 11 kuotesha mara ya 4, unaweza ukaotesha hata ekari 4. Kwa hiyo ni biashara ambayo ni endelevu, ni biashara ambayo ina uhakika, ni biashara ambayo ukifuata taratibu zake zote utaweza kupata faida kubwa kuliko hata biashara zingine unazozifahamu. Ukweli ningependa serikali iweze kuangalia namna ya kuwawezesha vijana, hasa wale ambao wanahitaji kufanya kitu fulani. Kwa sababu tunaposema ajira, ajira hamna, lakini watu wanatakiwa waendelee kuishi. Sasa kama wanatakiwa waendelee kuishi, maana yake inabidi tuangalie hiyo fursa ya kusema kwamba watu wajiajiri, tuache kuongea majukwaani. Watu waangalie namna gani kujiajiri. Hakuna kujiajiri kusikotumia gharama. Kwa mtu kama amejiajiri kwenye kilimo, maana yake waweze kuweka miundombinu mizuri ya kifedha cha kwanza, ili mtu ambaye amemaliza chuo hana collateral yoyote, wazazi hawana pesa, make hadi alisoma hata kwa mkopo wa serikali, iweze kupatikana namna yote ya kuweza kupata fedha. Alafu serikali kitu kingine waangalie Maeneo ya kuweza kufanya uwekezaji wa kilimo. Maeneo mengi yapo, lakini kwa sababu yako mbali na masoko, alafu na yaliyoko karibu hayana maji. Kwa at least kuna kitu wangeweza kuboresha. Kama maeneo ni mazuri, waweke maji, miundombinu ya maji. Kama hawezi kuweka mifereji mirefu ya kuweza kufikisha maji kule, wanaweza wakachimba hata mabwawa ya muda mrefu. At least kama mvua ikinyesha mwezi wa 3, wakulima wanaweza wakasurvive na maji hayo ya bwawa hadi mwezi wa 9 mpaka mvua nyingine. Hiyo inaweza ikawezekana. Kitu kingine ni upande wa masoko. Kuna watu wanalima lakini hawana masoko, na serikali hili swali nalifahamu. Ni jambo la ajabu kidogo kwamba kila mmoja mtu mkulima wa kanda ya kaskazini anapolima kama ana kampuni inayonunua, maana ataweza kufikisha masokoni ya kawaida, masoko ya kienyeji. Sasa kuna mazao mengine yenye faida zaidi hawayatumii wa Tanzania, kwa mfano maharage. Maharage pale kilo utauza hata 200. Umeona changamoto? Kwa kama ingewezekana kuwepo miundombinu ya masoko, maana masoko mengi ya kwetu ni ya export. Tanzania bahati mbaya zaidi ni hadi sasa hivi hamna ndege yote ambayo inarusha mizigo kutoka hapa Kia au Dar es Salaam kwa ajili ya kupeleka masoko yetu ya mbali. Kwa kila Mtanzania anayewekeza kwenye kilimo, kama amefikia level ya kuexport mwenyewe anapitia Jomo Kenyatta. Hilo nadhani ni swala ambalo ongeza kuliangalia. Kwa hiyo weke mazingira mazuri hata mtu kuwekeza katika kilimo na kuwekeza katika masoko ya hapa hapa ndani, inaweza ikatusaidia kutuboost.